Na shirikisho la mchezo wa taekwondo humu nchini liliandaa mashindano ya siku moja ya taekwondo katika uwanja wa michezo wa Kinoru, huku wanafunzi kutoka shule za msingi kutoka kaunti za Laikipia na Meru wakishiriki. Wakati huo huo, shirikisho la riadha humu nchini limejitolea kukuza mbio za marathoni katika kaunti ya Embu kwa kutoa mafunzo kwa wanariadha wa mbio hizo.
Alex Naibei ambaye ni mwanzilishi wa mashindano hayo alisema kuwa lengo la mashindano hayo ni kukuza vipaji vya vijana na pia kumwezesha mtoto wa kike kujitosa katika mchezo huo unaodhaniwa kutawaliwa na wanaume.
Tuko na talent na zimejificha huko ndani. So kama we can tap those talent, tulete wale watu waendelee kujua, maybe very soon tunaweza pata watu wazuri hata kutoka huko ndani ndani wanaenda kuparticipate as far as Olympics.
Naibei pia aliongeza kuwa changamoto kuu inayokabili mchezo huo ni ukosefu wa ufadhili kutoka kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti. Wakati huo huo, shirikisho la riadha humu nchini limejitolea kukuza mbio za marathoni katika kaunti ya Embu kwa kutoa mafunzo kwa wanariadha wa mbio hizo. Tangazo hilo lilitolewa na naibu wa rais wa shirikisho la riadha humu nchini Paul Mutui alipohudhuria makala ya pili ya mbio za marathoni za Mwea ndani ya bunga ya wanyama pori ya Mwea katika kaunti ndogo ya Mbeere Kusini.
Naonelea very soon area hii itakuwa na wanariadha shupavu kuendelea wao wa kimataifa.
Alex Nzioka alichukua muda wa saa 1 dakika 2 na sekunde 49 kushinda mbio hizo, huku mshindi wa mbio za nusu marathoni za Singapore mwaka 2022 Alice Muthoni akitawala mbio za wanawake. Washindi walipokea shilingi 70,000, nafasi ya pili na tatu wakipokea shilingi 50,000 na 30,000 mtawalia. Mbio hizo ziliwavutia zaidi ya washiriki 1,000.